Sijui amepotelea wapi. Sasa nipumzike hapa kidogo, ngoje hii Madam X. Ndio nimepigia simu tukutane hapa. Haki ya Mungu, nataka nijue siku hizi biashara gani anafanya. Tangu chief ameenda, hii mama ni kama amenigeuka pia. Nataka nijue pia yeye kama ameingia hizi biashara. Ama ameanza kuenda wapi siku hizi? Kwa muda mrefu sana. Hello Madam X. Si ukuja unipate pale mahali nilikwambia tukutane. Na isichelewe juu niko na shughuli mingi saa hii. Ah, nimekumisi sana. Si unajua ni muda mrefu tujaonana. Sawa, ya harakisha basi. Haya. Wacha akuje wallahi hii mwanamke. Wacha akuje anieleze mahali alikuwa ameenda. Juu hata yeye nimeanza kumshuku. Ni kama ameanza hizi biashara za chief. Mimi nang'ang'ana kuangamiza hawa. Ni kama chief alirecruit yeye na yeye akaanza biashara zake kando. Nataka nijue sana ile biashara ameanza. Na juu nilisikia wanafanya na ile bibi ingine ya chief. Sio bibi ilienda Qatar. Hai. Hii Madam X siamini yeye tena. Mimi siwezi amini Madam X tena. Lazima nimchunguze. Lazima nichunguze yeye nijue. Ni muda mrefu bwana tujaonana. Mpaka hata nasikia tu nimemiss. Sijui atafika saa ngapi. Nimemiss yeye sana.
Halo madam,
Hey, Madam X.
wasemaje?
Haki nimekumiss.
Hata mimi nimekumisi muda mrefu sana.
Muda mrefu. Muda mrefu dadangu.
Niko haya, asante.
Karibu. Hebu kaa unieleze.
Niambie.
Pole kwa kuchoka.
Eh,
Niambie.
sina neno.
Za wapi na wapi? Wewe umenipotelea namna gani wewe? Muda hiyo wote mimi nakutafuta uonekani.
Mi huwa nakuanga kazi.
Kazi ulienda wapi? Si ulikuwa unanifanyia kazi?
Ai, kazi tu ni humuhumu.
Mimi nimekutafuta, unajua chief alienda ng'ambo, sasa yeye anakaa huko, mimi nimewachiwa kazi huku.
Niambie ukweli. Chifu alienda ng'ambo mwaka gani?
Si alishaenda.
Eh,
Biashara imekuwa mzuri, ameenda sasa yeye ako huko, mimi natumia yeye tu mzigo.
na sio ni mzuri.
Nimekutafuta tufanye biashara sikuoni.
Ndio mimi sasa nimekuja. Lakini nimekuwa kazi.
Umekuwa kazi wapi sasa?
Humuhumu tu.
Wapi nieleze tafadhali dadangu.
Tu humu humu. Si unajua bibi ya chifu mdogo alinipe kazi. Ama hujajua hiyo? Tulikuwa na yeye.
Ule bibi mwenzangu.
Ndio. Mhm.
Usiniambie ulikuwa umepanda ndege umeenda.
Sasa mi ningefanya nini huku mtaki kunilipa vizuri? Sasa si mi itabidi nipande ndege niende nifanye kazi nipate pesa hela mzuri.
Ay, hata wewe ungeniambia jameni, na vile ulikuwa unanifanyia kazi mzuri Madam X.
Na kwani mke mwenzako si ni yeye anafaa kukuambia juu ni wewe na yeye ni bibi ya chief. Mm.
Unajua sijaongea kwa muda mrefu hata yeye.
Oh, mnafaa muwasiliane kama
Tujawasiliana tangu ile wakati tulianza kutafuta tukichunguzwa na kina Chisaka. Najua tu kutaka kina Chisaka wajue communication. Tutaki hata tumejificha, mabibi ya chifu yote imejificha.
Ai, mnafaa kukuwa mnapendana, mna saa zingine mnapigiana simu, mnajua mtu ako hali gani. Eh.
Niambie uko biashara namna gani mnaendeleza?
Biashara iko sawa, sahii biashara iko sawa kabisa tangu watoto wafunge, biashara imenoga. Mm.
Usiniambie.
Eh.
Na simu niongeze hapo pia mimi.
Labda si uongee na mke mwenzako.
Eh? Lakini sasa unajua chief alienda, sasa mimi nitamwachia nani huku?
Wasiliana naye.
Hata huku kazi iko sawa sana.
Kazi iko sawa?
Sana.
Hai basi tuchape kazi.
Siku hizi kwanza, siku hizi hakuna mtu ananistua.
Eh, inafaa hivyo.
Ah ah.
Hapa watu wastuliwi.
Eh? Eh?
Juu hapa pia hufai kustuka.
Unajua ile kitu ilifanya? Si unajua chief yeye alikuwa anatumia nguvu zake. Eh? Si unajua mahali alikuwa anaenda anatengenezwa.
Eh, nakumbuka.
Ehe. Sasa mimi
Huko Mombasa, Malindi.
Sasa mimi nilionelea kuliko nitengenezwe hivyo, wacha nitafute namna ingine.
Eh.
Sasa unajua siku hizi nafanya na crown.
Aha.
Eh?
Ati?
Crown.
We?
Eh?
Na si mmeendelea?
Nimegraduate nakwambia dadangu, kazi imekuwa safi.
Kazi imenoga saa hii.
Imenoga mbaya sana.
Si mbaya.
Eh?
Si mbaya.
Sasa mnaendelea aje huko?
Si tuko sawa tangu watoto wafunge, karibu nimetafuta karibu watoto 1,000 na tumesafirisha, pesa ni nalipwa vizuri. 2 points. Eh?
Ehe.
Pesa mzuri sana.
Mimi saa hii wale walikuwa wananistuastua kina Chisakao vile walikuwa wanatufuatafuata walifikiria mimi wataniua kama hiyo bibi ingine ya chief.
Hawakuwezi.
Mimi saa hii nawatumia crown.
Hawakuwezi. Si nilijua mambo yako inakuanga hapa.
Tena hiyo crown yenyewe nimetengeneza na hiyo sura ya Chisaka.
Sema.
Ehe.
We?
Eh?
Ai we madam naye unakuanga juu.
Eh?
Ai unakuanga juu.
Ndio sasa watu wakifikiria ni Chisaka ananifuata, kumbe ni crown yangu tu ndio nimefananisha na Chisaka.
Na sasa huko sisi huko hata hakuna mtu mwenye tunabishana naye kwa biashara. Biashara tu ni sisi. Sisi ndio tuko pale. Sisi ndio tuko.
Unajua hapa shida hapa kulikuwa maadui wengi, kufuatwa, kuchunguzwa. Eh?
Ndio unaona ndio maana mimi niliacha kazi huku. Ni heri niende nifanyie huko majuu. Kazi iko sawa. Juu kulipwa pia hii. Unaona siku hizi nimenona.
Eh, na ni kweli dadangu. Eh, umerembeka.
Kabisa. Inafaa hivyo.
Eh, nakwambia wacha nikwambie. Hiyo crown inanifanyia kazi nyingine safi. Eh?
Hebu sema.
Saa hii siogopi yoyote. Ukinijaribu kidogo hivi crown, na unajua hiyo inafanya ile kitu tu mimi naambia ifanye.
Na sasa hiyo ilitengenezwa wapi? Hata mimi nitafute njia ya kutafuta wenye tunaweza tengeneza tuende nayo hivyo.
Eh? Hiyo utawezana dadangu.
Si unaniambia tu venye ulitengeneza.
Eh? Eh, labda kama utaendelea kunifanyia kazi.
Mi nirudi kufanya kazi uanze kukosa kunipea kazi, kunipea pesa.
Sasa kuna siku nimeshaikosa kukupatia pesa.
Wewe bibi ya chief na huo chief wako.
Eh? Ah, tujakosana, usiniharibie jina.
We heri niende tu kwa mke mwenzako.
Sema chief tu.
Acha tu niende kwa mke mwenzako, huko kuna hela vizuri.
Eh? Ah, basi jishughulisheni basi, mimi nitabaki na crown zangu.
Lakini sasa hiyo maneno hiyo crown, si ungeniambia yako siri yake?
Ah, siri yake siwezi kupatia mtu yoyote.
Kwa nini?
Ah, hiyo ni siri yangu.
Lakini sasa si tuko sisi wawili, si uonge tu pole pole.
Hapana, we fanya hivi. Tafuta namna yako. Unaona chief alitafuta yake. Eh? Chief si alikuwa ametafuta yake. Mimi naye nikaona badala nitibie kama chief, wacha nitumie crown.
Sasa hiyo crown umesema imetengenezwa kama Chisaka ama?
Sura ni Chisaka, wacha nikwambie. Ukitembea kwa hii mtaa, eh? Unajua ninaiweka aje? Chisaka. Eh? Tena inasimama namna gani? Hivyo.
Na hii maneno yote Chisaka ashagundua ama ni vipi?
Eh?
Hii maneno yote Chisaka amegundua?
Mimi sitaki kujua kama amegundua, aniwezi.
Tena Chisaka kuwezi?
Eh.
Kivipi?
Eh? Kwani nafikiria kichwa yangu atakata kama ile ya bibi ya chief? Eh?
We, maneno yenyu. We, huku basi mmebadilika.
Eh? Tena ile crown inafuata ile kitu mimi naambia.
Eh.
Nikiambia inua mkono, inainua.
Inainua.
Inua mguu, inainua.
Inainua.
Ehe. Tandika huyu, inatandika. Ukienda kunivamia hivi, inasimama hivi mbele yangu. Itakupiga shoku, itakuacha hapo maiti umekauka.
Eh.
Ehe.
Na sasa hii crown yako.
Eh? Nakwambia inakaa tu hivi. Wewe ukikutana nao umesimama hivi. Eh?
Hakuna venye mimi naweza ipata.
Inakaa Chisaka. Sura tu ni Chisaka. Eh? Lakini inasimama hivi Tyson mwenyewe. Hiyo ndo Tyson yangu nakwambia siku hizi.
Na sasa hakuna venye sasa unaweza niunganishia pia mimi nipate itoe tu kama yangu exact.
Eh?
Sasa wewe tafuta njia yako pia.
Nitafute njia. Sasa si unajua hii kazi tulianza na wewe.
Eh?
Hii kazi ni wewe ulinianzisha mimi.
Mimi mwenyewe nilikuajiri, ndio ulikuwa mfanyikazi mwema. Lakini ulifanya makosa hata kutoniambia hata kwa heri jameni.
Aki sikujua nitapata mke mwenzako.
Eh?
Sikujua ati tutapatana ati anipeleke kazi mahali, sikujua aki.
Hata pesa ya makagare huku nigawia.
Sasa pesa, ile pesa ya brother nani wa jamani, sasa ulikuwa unataka bado nikugawe na hizo miaka zote, hizo miezi zote nimefanya kazi, mwaka nimefanya kazi mjai nilipa.
Aha.
Silibidi niende na pesa.
Ndio ukajilipa nayo sasa.
Si kwa ubaya. Sisi kwa ubaya, madam.
Si hata ungeliwachia hiyo ya makende ya roho na ya figo uende nayo.
Ai, na si kama mimi mwenyewe ndo nimefanya hiyo biashara peke yangu.
Ehe.
Ilikuwa nikulipe.
Hapana, tulikuwa pamoja.
Aya, tulikuwa na wewe pamoja. Na nani alienda kuuza mali?
Mhm. Mm?
Kama ni kuuza, silikuwa ni mimi na wewe tunafaa kwenda kuuza hiyo mali.
Si nimekutuma.
Ai, hapana.
Mm?
Hata kama ulinituma mimi nilijilipa, kwa hiyo mwaka yote umekosa kunilipa na hizo mamiezi.
Mhm.
Ilibidi tu mama.
Hey, basi si unibaye soda basi jameni.
Kwa saa hii pesa niko nayo iko kwa account.
Mm?
Labda niende nitoe pesa.
Mm. Mhm. Hey, basi inastahili hata sijui tuende. Ya, ulikuwa umekula lunch wewe?
Mimi nikose na mimi ndio pesa.
Eh?
Nikose kukula lunch na mimi ndio pesa.
Kwa hivyo tunaweza enda kukunywa soda baridi mahali.
Ai, chochote yenye utaagiza mimi nitakupa.
Tusherekee jameni dadangu.
Chochote utaagiza nitakupea.
Eh? Sinaonelea tu hivyo. Juu sitaki nikae sana hiyo kroni yangu naichunga sana. Although najua hakuna mtu inasikia, iwezi sikia mtu yote.
Mimi hiyo kroni yako naitafutia tu simu.
Hmm? Mm. Mhm.
Na iniset tu venye unaongea, alafu ndakuwa naiwekea hiyo sound inaongea kama wewe, inanifuata.
Mhm. Hawezi jua.
Venye hutaki kunionyesha mahali penye mlienda, nachukua tu simu na ni record sauti yako na nifanyie hiyo kroni yako.
Mhm. Mhm.
Na itanifuata mahali penye umekataa ni unionyeshe penye nini?
He he he. Ngoja tutaona dadangu.
Ni sawa.
Sasa umeamua kunigeuka.
Sikugeuka, ni heri ni unionyeshe ama ikuwe venye itakuwa.
Umeamua kukuwa msaliti. Ehe. Mhm. Ah, wewe ni msaliti kumbe umeonyeshwa.
Mimi si msaliti, unaona?
Ehe. Ehe.
Mimi nimekuomba kwa uzuri.
Mhm.
Unionyeshe venye mtu anatengeneza clone, pia mimi niende ile maji yangu nikirudi.
Mhm.
Pia mimi niende nifanye kazi nayo.
Na sasa nyinyi ndio mko huko ng'ambo, mimi niko tu hapa.
Sisi unajua si hatuna, si unajua si hatuna maadui.
Kwani si hiyo crown yenyewe imetoka huko?
Unajua si hatuna maadui. Sisi sasa si unafaa kuniambia ulienda duka fulani fulani, mahali fulani fulani.
Mm? Mhm. Mhm.
Sitakataa. Lakini sasa wewe unataka kuweka ujeuri, ati hutaki kuniambia penye mlitoa, itabidi nifanye venye mimi nitafanya.
Lakini nyinyi hata hamna. Lakini sasa hata ni ya kazi gani wewe? Na hata haina nyinyi hakuna adui mko nayo. Nyinyi mnafanya kazi na salama.
Na sasa unajua mimi nitakuwa nakaa naituma, enda mahali fulani, inaenda, inarudi, inaleta kitu mimi nataka.
Mhm. Mhm.
Si umesema hiyo kitu nafanya hivyo?
Mhm. Ehe.
Sasa si mimi itabidi umenipea solution. Kama huwezi nipea solution, itabidi nimeiba sauti yako.
Mhm.
Nitakuja na simu na niibe.
Sasa unataka utengenezewe crown yako ama ya nani?
Haina haja. Haina haja.
Mhm.
Oh, mi kutengeneza yangu tu ya mimi, ya kwangu tu mimi hapa.
Mhm. Mhm.
Wanitengeneze sura yangu.
Eh.
Ndio nikisema boss akijua na unajua huo mke mwenza atajua nimeenda kazi, lakini mimi nimeenda kwingine.
Mhm. Mhm.
Inakuja inaniletea, inaleta mali. Wewe kwani hujui?
Ehe. Eh, na wewe ni mwerevu kumbe.
Hapa lazima ukuwe smart.
Eh.
Sasa ndio maana nakwambia usiponifanyia hivyo, hiyo kitu itanifuata penye naenda.
Mhm. Sasa mnauzia wapi? Mko area gani hata hujaniambia jameni?
Sisi penye tunauzia.
Mhm. Si ndio hata nikutafute nikikuja, si nitakuja ndio nikuelekeze, si kwa Krontu ni huko huko.
Kwanza mke mwenzio aliniambia nisiwaambie base penye tunauzia.
Sasa mimi unanificha, mimi mwenyewe
Labda pengine ni wewe una products zako zinatoka hapa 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 Kenya zikikuja wapi? Nchi yetu. Huwezi jua.
hapana, zangu chief anapokelea.
Sasa chief anapokelea akipeleka wapi? Si unajua hizo products zinafaa kuenda majuu ama hujui?
Eh? Si chief mwenyewe ako huko. Nimekueleza chief ako huko.
Oh, lakini ni kama basi hatuko the same county.
Mm?
Hatuko the same nchi moja.
Amko mkoa moja. Eh, lakini najua ni lazima sio bibi yake ndiye alionyesha, hiyo bibi mdogo ndiye aliita. Najua kuna branch nyingine yenye waja kuonyesha. Ndio usigundue chief ako area.
Sema ukweli.
Eh, sinajua aliniambia wewe mke umekuwa mzee sana na mimi wacha niende kwa mke mdogo sasa.
Na mbona sijaiona chief kwa nyumba ya mama?
Eh? Nakuuliza aje? Tangu kitambo wakati ulikuwa unafanyia chief. Si unajua chief siri zake?
Na,
Eh? Vile anajifichanga. Nani angejua hata angekuwa ametengenezwa?
we hiyo itabidi pia mimi nimejitengeneza hiyo crown yako hiyo.
Hmm? Hmm?
Itabidi nimejitengeneza.
Si ndio nakwambia unieleze mahali mnafanyia, hata tunaweza ungana na wewe na sisi tukae kando.
Haya, hapana. Mimi bado sikuamini madam.
Ah,
Hai bado.
Sasa uniamini na unataka aje nikutane mimi nitakuamini vipi?
Unajua ile wakati nilikuwa nakufanya kazi wewe na bwana yako, huyo bwana chief, sikuwahi pata hela. Sikuwahi pata hela.
Si chief alikuwa ananiambia anakupatia anakulipa. Na ndivyo alikuwa ananiambia wacha kumtuma, mimi ndio namtuma peke yangu.
Wakati nilikuwa na shida, bwana Kinyambiza kininajisi, hamkunisaidia. Wala hamkutaka kujua the story ilianzaje.
Tulikuwa na wewe.
Si mliniachia story peke yangu.
Hapana, madam.
Nikaenda nikajitibu peke yangu, nikafanya kila kitu peke yangu, na mjui hiyo pesa ilikuwa inatoka wapi? Hamkunilipa. Tena unataka nifanye kazi na wewe ama nikwambie penye tunafanya kazi? Hiyo haiwezekani. Aje?
Sasa utaki kuniambia siri?
Haiwezi, haiwezi.
Ah?
Haiwezi.
Sawa basi, kila mtu basi akae na siri zake, afanye biashara zake tu.
Si ndio nakwambia mimi labda uniambie venye umetengeneza hiyo kitu yako.
Sasa nitakwambia vipi kama wewe huniamini?
Na ukiniambia mimi nitakuamini na nikwambie venye tunafanya kazi.
Eh? Tufanye kazi pamoja. Mimi nataka tufanye kazi pamoja. Crown mimi hata nitasimamia. Nitakuonyesha bora tu DNA yako tu ipatikane.
Wewe sasa kama pesa yenyewe mjai nilipa kwa mwaka na mama miezi mjai nilipa. Sasa hii Crown unajua ni bei yake ni ghali.
Eh?
Utasimamia? Yenyewe venye unasema utasimamia Crown.
Wewe chief ndiye alikuwa anakulipa, si ndio? Eh? Unakumbuka akiniambia nisikutume wewe peke yake ndiye anafaa kukutuma? Yeye ndiye amekuajiri.
Nani?
Chief.
Na
Mpaka ikafikanga mahali akanifungia kwa nyumba.
baadaye si ulisemaje?
Eh?
Utaki mahusiano yangu na katikati yangu na chief.
Eh?
Ukisema mimi nisikue karibu na chief, oh mara chief sijui nini.
Mimi niliona chief amekuweka juu kila wakati chief akikuja kwa nyumba ni Madam X.
Na sasa si nilikaa mbali na yeye.
Ni Madam X, ni Madam X.
Mimi nikidhani sasa venye ulisema nikae mbali na chief, utakuwa unafanya nini? Utakuwa unapewa pesa yangu mnilipe. Sasa mimi nilikaa kando. Unaona? Kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa natimiza ahadi yangu kufanya kazi yenyu. Lakini sasa mliona mlifanya
Vile alikuwa ananisifia Madam X kweli. Mpaka nikaanza kukushuku, ai, nataka kuninyang'anya bwana.
sasa hata sasa venye alikuwa na ni kazi. Unaona? Mimi sina tamaa ya mabwana za watu.
Iwe chief alikuwa anakusifu hivi na akulipi.
Hakuwa ananilipa. Mimi nilijua venye ulikuwa unaniambia nikae kando na mzee wako, nilikuwa najua pesa mzee alikuwa anakupea
Nilikuwa nataka nijue kiamu. Hiyo biashara imekaa tamu. Nitawajoin hata mimi. Kama inawezekana ama ulienda na chief huko pia wewe. Vile chief alikuwa anakutaja taja sana.
Sasa mimi nawezaje enda na chief?
Mpaka nikaanza kusikia wivu. Mbona ulienda, chief akaenda, au mke mwenzangu akaenda?
Nawezaje mimi sikujua chief. Unaona hata nimeshangaa chief ako aje huko majuu. Sijajua. Sio ndio umeniambia? Umeniambia chief ako majuu.
Na unidanganyi, Madam X.
Haya. Mara ingine ukaniuliza. Ukaniuliza vizuri. Umeona bwana chief? Juu bwana chief pia alisafiri akaenda majuu. Nikakwambia sijamuona. Manake mimi kwa hiyo nyumba tangu niingie ni madam tu huyo mke mwenzako ndio yako. Sijawahi muona chief na macho yangu. Manake nakuja asubuhi naondoka jioni. Nikimaliza kazi zangu mimi naenda kwangu. Juu nimerentisha. Sasa niko kwa chief. Sasa siwezi jua wakati chief anaingia na wakati anatoka, sijai muona kusema ukweli. Sijai muona kwa hiyo nyumba.
Hey. Na chief hajawahi kukatia wewe?
Sasa ananikatia vipi ule mbaba mzee?
Eh?
Naenda naye wapi?
Baba mzee wapi? Si pesa mbele dadangu.
Pesa gani?
Hey, pesa.
Mimi sijawahi tamani bwana ya mtu.
Jameni, ama unafikiria namna gani wewe?
Sasa tunaendea wapi wa jamani?
Ah?
Tunaendea wapi?
Wapi aje? Eh?
Tunaendea wapi sasa?
Wacha nikwambie dadangu. Eh? Unajua nini?
Ai, na hii ni nini wewe? Ni nini unafanya?
Unajua nini?
Ni nini unafanya?
Hiyo.
Eh?
Hiyo ndio nafanya.
Sasa hii shida hii ni shughuli gani unafanya?
Ehe. Hiyo shughuli umesikia ndio nafanya. Umesikia?
Kwani umetumwa na nani?
Eh?
Umetumwa na nani wewe?
Si ati nimetumwa na nani? Kaa chini hapo haraka, kaa chini.
Huyu sasa ni nani huyu?
Kaa chini.
Hii ndio biashara tuko tunapigana na wewe.
Ehe. Kaa chini.
Huyu sasa nani ananipigia?
Hebu nani anakupigia hiyo simu? Chukua hiyo simu haraka.
Halo?
Weka sauti juu.
Unasemaje?
Ehe.
Niambie, niko poa, niko poa. Niko tu hapa, niko tu humuhumu. Ulikuwa unasemaje? Biashara iko sawa. Ulikuwa unasemaje?
Sawa, venye utaamua, lakini ni niko. Unataka kuja penye niko? Sawa sawa, wacha nikutumie location.
Tuma haraka. Ni wenzako? Eh?
Hiyo isikuhusu. Hiyo isikuhusu.
Isinihusu?
Eh.
Utajua itanihusu.
Hiyo isikuhusu.
Hii children trafficking nilimwambia mtawacha.
Kwani nani alianza hiyo biashara? Si ni wewe? Ni wewe niliingiza kwa hiyo.